Bakunzi ba Magashi TV, ndabasuhuje cyane, ndabifuriza amahoro y'Imana, ndabifuriza kugubwa neza. Pasika nziza abavunjayi mwese, Pasika nziza. Hano rero turi kuri parikingi ya Masisi, parikingi ya Masisi rero uyu munsi ni kuri Pasika. Abamotari muraho neza, amakuru se mumeze mute? Pasika nziza musaza. So Magashi TV rero nk'uko bisanzwe tuba tubatembereza umujyi wa Goma hano kuri parikingi ya Masisi. Rero nk'uko bisanzwe iyo urenze hano uba ukomeza ujya aho bita za Kibashini, ugakomeza ujya za Mugunga, ugakomeza ujya nyine ukomeza na za Sake na za Masisi hose.
Tugende.
Bimeze bite?
Salama ndari.
Masisi inzira ziragendwa?
Ziragendwa sawa, nta kibazo.
Nta kibazo. Hano hamaze iminsi nta mutekano uhari, ariko ubu ngubu uheruka kumva isasu ryari aha ngaha?
Nta gihe riheruka.
Ntabwo riheruka. Hari abantu twumvise bavuye aha ngaha mu mashyamba baraza kuri mutinya we. Nta mumotari uri tayari kuganira na Magashi TV. Magashi TV uramuzi?
Journaliste.
Magashi TV journaliste international.
Busha buno tumaze 3 jours nda sasu kumva.
Mumaze turubazo ndasasu.
Ingo mubali ndo twehoje.
Intare za Sarambwe murabona, ariko se nawe wowe ntabwo ureba Intare za Sarambwe kweri? Murabibona rero abakunzi ba Magashi TV mwenyewe, Intare za Sarambwe mu mujyi wa Goma, kamandazi wenyewe sasa hapa. Abangaba rero murababona rwose, ndabasuhuza cyane. Intare za Sarambwe ahangaha mu mujyi, urabona barimo barerekeza ahantu twari tuvuye. Ni ukuvuga ngo rero abakunzi ba Magashi TV, hano kuri parikingi ya Masisi ni ho mwigeze kumva ba Wazalendo bigeze kuza bagakubita amasasu hano. Ngira ngo reka negere wa mumotari wanjye, buriya jyewe mashaka Intare za Sarambwe. Wa muhungu wanjye agiye he? Kwanza ngwino maze ngo Pasika sha ari hehe? Oya, wa muhungu ari hehe? Abakunzi ba Magashi TV rero narimo mbereka umujyi wa Goma, ni ku cyumweru, ni tariki 20, ni umunsi wa Pasika. Hano ni muri parikingi ya Masisi, ni ukuvuga ngo moto ziri hano ziva hano direct Masisi. Ese uretse Masisi ahandi hantu mujya ni hehe?
Mwese Rubaya, Muderi, Ngungu, hose hose.
Na Rubaya na Ngungu.
Hose hose.
Hose inzira zimeze ziti, inzira ziragendwa nta kibazo, nta kibazo. Aha, ibijyanye no kugera i Gatoyi nta kibazo.
Nta kugera gatoya nta kibazo rwose. Nta kibazo.
Aha, mu by'ukuri rero jyewe nje kugira ngo menye amakuru agezweho hano mu mujyi wa Goma. Jyewe naje kumva numva ko uwari Perezida Joseph Kabila ari hano i Goma. Mwarabimenye?
Oya.
Ntabyo mwari muzi? Yesu we! Bibaye ari byo arahari, sibyo? Mwarabyumvise rata. Abaye yaje ntabwo muramubonaho. Murashaka kuzamubona? Muramukunda se? Yabayoboye neza mu gihe cye, hanyuma uyu munsi wa none kubaje kwiyunga n'intare za Sarambwe zabahoye uyu mujyi wa Goma, mwebwe nk'abaturage mubifata mute?
Na n'ubu turifuza Perezida Kabila.
Turamwemera cyane.
Murifuza ko aza agafatanya na AFC M23 kugira ngo bakureho ubuyobozi bwa nde?
Ba Tshisekedi.
Kugira ngo abe umutekano ajyane n'abazarendo.
Ayoboye neza ntabwo twamwanga.
Ntabwo mwamwanga. Kuba aje uyu munsi akaba aje kuba ari kumwe n'abaturage b'i Goma nkamwe, ibyo ari byose hari ibyo mumwibukiraho. Mu by'ukuri mwabifashe mute nk'abaturage ba hano i Goma?
Twari twaramukeneye twaramubuze.
Mwari mwaramubuze. Ubu rero murumva morale ni ahantu hose ni furu, ni sawa, ntarebe nta kibazo.
Ni sawa nta kibazo.
Ibintu by'amasasu ya nijoro hano byaracitse. Ibintu by'amasasu ya nijoro hano byaracitse.
Ntabwo
Mu makaritsiye yacu no Mubarindu aisho buri joro buri
Hepfo rimwe na rimwe nijoro ukumva nk'isasu.
Bizagenda bishaka Kabila turamujyana.
Ariko iyo mwumvise nk'amasasu mujya kumva mukumva AFC M23 baraje, ukumva babazarendo baragiye.
Nibo batuzanira ubutabaza, Abazalendo bahita bagenda,
Mujyamo batabaza bakabatabara, Abazalendo bakaba barakubiswe cyangwa se abandi barafashwe.
bakaba barawashe.
Madamu, ucuruza iki hano?
Tuzaga esanse hano.
Ucuruza esanse? Uraza kunshirira muri moto mu kanya. Hanyuma mu by'ukuri esanse hano abantu bakomeje kujya muri aya mayira, wowe n'iki urimo kungukiramo? Moto ziragenda se urimo uracuruza neza?
Turakora nta kibazo, umutekano muke usigaye ahagana ruguru ku Barinda.
Iriya ruguru. None se ko numva ko AFC M23 hari ukuntu yaba yaragose hariya bariya ba FDLR ndetse n'abariya Bazarendo ikabagotera mu kirunga. Abo ngabo ni babandi bava mu kirunga cyangwa ni babandi baba barihishe mu mazu
Turuvuga ngo n'abari mu mazu benshi bakaza mu baturage nimugoroba.
nimugoroba? Ariko ku manywa ntabwo mukunze kubabona.
Oya.
Ariko nanone uko byari bimeze ubu ngubu bimeze bite ukurikije uko iminsi igenda yicuma?
Bigenda birahinduka buhoro buhoro.
Bigenda bihinduka. Mu kanya tubonye n'izindi ngabo nyinshi za AFC M23 zije muri uyu mujyi wa Goma. Iyo mubonye ingabo za M23 nk'uko mwebwe mutekereza iki nk'abaturage?
Twe tukubona amahoro kuba menshi nta kibazo, turishimye.
Ni ukuvuga ngo umutekano niko ugenda uza. Hanyuma rero Joseph Kabila wahoze ari perezida kuri Seserika ejo.
Ngo bageze ku seserikejo.
Uyu mugore afite amakuru rero ngo kuri Seserika ejo hazahira rimwe, hazaba ijambo azavugana n'abaturage.
Niko batubwiye. Ngo barabaha za
Muri tayari kumuha ikaze.
Turi tayari, turiteguye, turamwiteguye.
Okay. Ni ukuvuga ngo rero ku cyumweru abandi bagiye gusenga muri Pasika, mwe mwahisemo kuza gucuruza, bimeze bite?
Twaseze misa ya kabiri.
Misa ya mbere ni misa ya mbere.
Mwasenze ya mbere. Niko bimeze bite se rata wowe?
Misa nanjye ncuruza kari.
Wowe se ucuruza iki? Karibira nawe? Okay, umwe arampa litiro imwe, undi arampa iyindi litiro. Siko bimeze? Okay. Murakoze cyane abakunzi ba Magashi TV, moto yanjye ndaje mu kanya muyinyweshe. Si Pasika se nyine nk'ibisanzwe. Hanyuma aba bajeni rero mwebwe, yewe ejo bundi muzanjyana i Masisi. Siko bimeze? Murakoze cyane rero Magashi TV, nagira ngo numve hano uko situation imeze, ibijyanye n'imitekano mike yagiye ivugwa muri aka gace, ariko ubu mumbwiye ko ari amahoro rwose, munaryama mugasinzira. Hanyuma kandi mumbwiye yuko ejo kuri Seserika muzakira neza uwahoze ari perezida wa Kongo Joseph Kabila Kabange.
Yego yego,
Hanyuma mwese muzabashyigikira mwamagane Tshisekedi n'aba FDLR mu izina rya Yesu.
bajyane bajyane.
Sawa, murakoze cyane. Mugira Pasika nziza.
Yesu namwe.
Sawa sawa.
Uzi ukuntu ino parikingi irenze se?
Imana ibahe umugisha, turakomeza tugende tuganira. Ciao ciao. Abakunzi ba Magashi TV rero ndabasuhuje nanone muri iki gitondo, nk'uko nababwiye ngo nkomeje urugendo. Mumaze iminsi mwumva za ngendagasi za mayibobo, ba bandi bagenda na dayimoni y'umugwagasi. Mumaze iminsi mwumva ngo hari karitsiye zo mu mujyi wa Goma zimwe zaba zaribasiwe n'aba bagome. Ubu rero mu nyuma yo kuva muri parikingi ya Masisi, hano turi rero hakaba ari hahandi mukunze kumva tuvuga kenshi hitwa ngo ni Seserika. Hamujambo wa mama, Pasika nzuri. Habari ya asubuhi. Hapa ni Seserika. Masasu bado yanasikilikana. Masasu muracyayumva? Hari amasasu mu cyumba busiku mnasikiaga masasu?
Ndio masasi inasikika,
Wapi? Najua hapa Seserika wanasemaga tu kuko wenye bazarendo wanajifichaga mundani, kisha usiku wanatoka wanapiga masasi. Bakingari wanakuya
ndio banakuwaka tu,
wanakuaga, lakini siku hizi hakuna mwenye bakaaji wenye wanakufa.
haiko sana. No bakaji bamingi abakufe maybe siku sabako na uwa lakini
Make wanaanza ukuya security.
sécurité ishaanza kuwa kadogo kadogo, me bako tu na bangali napigana tu.
Lakini mie nilisikia habari kama Kabila iko hapa Goma. Mnimfurahia sana.
Misha muona me ah.
Hauyamuona? Iko hapa.
Hamubiyu.
Oh.
Mbona iko na mimi, mbona mimi
Ashajionyesha kama hivi.
ajionyeshe?
Hapana
Akijionyesha mtamfurahia.
Basi tutamwona tutamfurahia,
Bia hatari.
Mmoja anezi mchukia kunia.
tutamfurahia sana.
Mama, habari ya Pasika?
Mzuri.
Uko bien?
Ndio.
Unasikiaje? Unasikia Kinyarwanda?
Hapana.
Unajisikiaje wakati unasikia kwamba yule aliyokuwa presida wa hapa Kabila yuko mjini Goma, amekuja kusaidiana na AFC M23 yenyewe iliwakomboa hapa, yenyewe ilibaletea masécurité, AFC M23 banakuya kusaidiana na nani Kabila nakuya kuwasaidia ili batoshe yule Tshisekedi. Mko tayari kumpokea vizuri? Mnajisikiaje kama anakuwa hapa Goma? Mnajisikiaje?
Bien tunajisikia bien juu habo, tunamsikia tu alifika, me hatumuone. Tunawezi furahi sana afika tunamuona. Juu tukimwona tutafurahi.
Kweli mtafurahi.
Ndio.
Yule njoo nani?
Baba wa taifa.
Baba wa taifa. Naona muyu.
Ifo kumupenda, ifo kumfurahia.
Mbona
Tumuone juu tumujue. Ilifo tumuone kwa macho juu tumujue.
mnamuone
Juu hatuwezi sikia mtu mwanatuongoza na hatumuone kwa macho. Ilifo tunamuona kwa macho tunafurahi sasa.
Aha. Sasa nimetoka pale kuparking ya Masisi. Huko mama moya aliniambia yuko na habari kwamba kesho sijui kama atakuwa hapa kusesirika au yayua hizo habari.
Siazijua.
C'est vrai?
Ndio.
Ah. Mama, merci beaucoup. Bonne Pasika.
Ndio.
Unauza nini hapa?
Hakuna, niko simama tu. Basi ndauza na pesa ndaitosha wapi? Pesa haiko. Crise nataka tuua, crise.
Pesa kurizi.
Hakuna franga. Tunajiuliza tufe nini tunakosa. Dolari iko mbali sana, dolari tatuua. Na makuta haionekani.
Dora makuta haionekani.
Ndio.
Zamani ulikuwa una kazi. Zamani ulikuwa una kazi.
Hakuna vya kukaza, ni kulogotesha logotesha tu. Sasa leo humu vinashindikana kufika sasa kumwisho.
Nini chenyewe unaweza kuomba haba baongozi ba AFC M23 pamoja na hawa wenyewe wanaanza kukuya wanajiunga kuleta sécurité, kuleta amani, mnawaomba nini kuhusu mambo ya pesa?
Washushe dolari.
Washushe dolari.
Ndio.
Lakini dolari na nchi nyingine dolari zilishapanda, hamubio hata.
Hatuvijue.
Vinakuwaga dolari pengine hata pengine zimepanda tu.
Ndio fasi ingine
Tunapenda dolari.
Ile ni problème ya dunia, kama sijui maessence yanapanda na madolari yanapanda tu, sio hapa peke yake, unavio.
Sibijue, mimi niko naona tu dolari natuma chakula inapanda, kila kitu kinapanda, tunajiuliza tutaishi aje na dolari natufikisha kwenye haviwezekani.
Okay, wafikishie ujumbe sasa waongozi wa AFC M23.
Bashushe dolari tu kwanza.
Bashushe dolari. Merci beaucoup.
na watusaidie na security.
Baba saidie na sécurité. Lakini sécurité inaanza kukuya.
Security ishaanza kuwa haiko saa zamani, lakini donc axe ya Mugunga kwanza sasa kwenda Mugunga ni terrible, maka wakote ya yulu wanateseka sana.
Lakini wanaanza tokea kama ni usiku usiku njoo wanaanza tokea tu kwa hizi quartier.
Kwanzia ma 23h kupanda hakuna kulala. Makama mwenyewe anapenda asinzie, anasinzia de 19h à 22h. 23h kupanda ni terrible.
23h kupanda njoo inakuwa problème.
Make kwanza 22h kupanda tima 2h. Bwana, hakuna kulala. Masasi kumasikio inasumbua. Na mweba ingali inasikilikana.
Na mwa hii masiku mkingari mnasikia masasi.
Hii semaine passée kwanza jirani yangu balimwingilia.
Semaine passée mimi nilikuya ili ni yue
Make kwanzia hiki kia yulu kyote ni hatari huko.
mambo ya sécurité yenye iko hapo.
Kwanzia hapa ti Mugunga ni
Okay, lakini benye banakuya kuharibisha sécurité ni bale benye banakaa mu manyumba yenye bale bakia mu manyumba au ni bale benye banatoka pale mu virungu?
no, hatuwezi jua hakuna mweba shabana. Mwenye watabana ndio tunaweza huyu ni mtu fulani ama iko
Mi naona wa M23 hawabanage bakikuta tu biko na masasi pa wanapiga mkichwa, ulishavionaka.
bana. Mais sécurité quand même ishaanza kuwa améliorée kushinda saa zamani.
Aha, merci beaucoup. Sécurité inaanza kukuya kushinda zamani. Si njoo mlikuwa mtaji sécurité.
Ndio.
M23 imbeletea sécurité.
Oui, sécurité ndio développement ya milieu.
Ndi, aha. Merci beaucoup, nilikuwa nataka nisikie sécurité ya hapa. Naona huyu kijana unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Bando Maisha.
Bando Maisha, habari asubuhi, habari ya Pasika.
Ni salama kabisa, tunasema salama salama.
Naomba uniambie, tuambie na wengine maisha ya hapa Goma, hapa Seserika mkwae.
Hapa sisi likaa tunasema kama tunakaribisha AFC M23 ifike kabisa kwa kweli bila shaka, lakini sisi tuko watu wa mwingine, tunapenda kuishi kwa amani na usalama.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama vile AFC imekuya kwa kweli itusaidie na kitu kimoja ama viwili hivi tuseme.
Ndiyo. Aha.
Cha kwanza tunalia kwanza dolari kama vile gesi mama alitoka kusema hapa.
Ndiyo.
Cha pili sécurité. Kwa kweli unaona kama sisi ni wakaaji tunalia kwanza vile viwili vikuwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ukweli kama vile gisi ndugu Motara namaliza kusema hapa, anasema kwa ajili ya insécurité. S'il te plaît, kwa kweli kwa kusemesha ukweli insécurité iko. Mtusaidie na ile kwanza kama vile sisi wakaaji.
Ndiyo.
Najua kama nyinyi ni walinda amani. Mnakia kutulinda sisi watu wa nchi yetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mutulinde na wananchi, mutulinde na mali yetu kama vile gisi muliongea, kama vile gisi viko vinahitajika.
Wananchi na mali yenu. Ndiyo. Lakini vyenye wanasema wanavifanya au tu wanawaachia wale wazalendo wanakuja kuua basivile. Sécurité kama wanasikia masasu vinamalizika.
Bo, wakati tunaona batu ya AFC, kwa kweli tunajua kama hapa amani itapita leo.
Aha.
Wakishapita tu tunajua kama wenda amani itapita.
Ndiyo.
Kwa hiyo basi tunahitaji nguvu ikue kwa ajili ya kutulindia amani, kwa ajili ya hii axe ya Mugunga, CCLK mpaka Mugunga yote, Mugunga A, Mugunga D.
Aha. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli watulindia amani. Kwa hiyo mulio ya masasi haifurahishe mkaaji.
Ndiyo.
Wakati anasikia risasi nalia hapa, hafurahishwe, anaogopa hata na kama ni chakula ilikuwa nakula itakuwa obligé iache. Kwa hiyo mtusaidie sana na tunafurahia kuona gisi tuko pamoja.
Sasa naomba nikuulize hivi, kutokana na situation yenye iko sasa hivi na situation yenye ilikuwaga mbele M23 ifike hapa mji wa Goma, hizi situation naomba watu wengine wasikie, zilikuwa situation hizi mbili zitofautishe.
Kwa hiyo basi ndezi sema hivi, mimi kama vile mkaaji wa hapa, tunapima kushukuru Mungu kwa hii gisi mumefika na gisi tunaanza kuona ingine.
Ndiyo. Mimi sio mimi ni journalist, mimi sio FC M23, mimi ni journaliste.
Ndio. Okay.
Simo ndani.
Kweli.
We sema wale wa M23 sasa.
Ukweli. Kwa M23 tunasema ikaze nguvu kama vile jinsi inahitaji amani, na ni kweli ni watu ya wanasema ni walinda amani, kweli ni walinda amani, watulindie amani, tuishi kwa amani na usalama.
Ndiyo.
Donc mulio ya risasi ile natutesa kwa kweli, tunasema mulio ya risasi natutesa wakati yote.
Ndiyo. Nikuuliza ile mlio wa zamani AFC M23 haijafika hapa, na mlio yenye mnasikiaga mara moya mara mbili wapi bisa shanje yule alishabisikia yenye na iko na Ndiyo.
Bo ndio changement iko na kuwa iko kwa kweli, bila kusema uongo, changement iko na kuwa iko.
Ndiyo.
Ninasema mbele wakati kama tukishaona wanapita tu kwa mwingine, tunajua leo amani hii italala hapa.
Kabisa.
Ndio maana tunasema ikuwe mingi, patrol ikuwe mingi sana, wakaze nguvu.
Kwa hiyo mnahitaji mapatrolo ya kuwa yanapita mmakaritie. Okay. Uliona magari zenyewe zinapita hapa? Uliziona?
Ndiyo, tulizia.
Zile magari zimekuya ili kuwasaidia zile masécurité.
Itusaidie kabisa kwa kweli, tupate sécurité ya mzuri kabisa, tulale kwa amani na usalama.
Wasécuriser.
Hatuhitaji wengine, tunahitaji amani na usalama ili watu wote wa axe ya SSLK Mugunga kwa kweli tupate amani na usalama vraiment. Ile ndio tunailita, tunapenda tusikie huru, tulale mzuri, na kesho Mungu atusaidie kabisa, tuishi pamoja kama vile kawaida, kama vile gisi Mungu anahitaji kabisa ile.
Ndiyo.
Lakini tunasema karibu vraiment kwa watu wote, kwa ajili ya dolari kabisa, kwa ajili ya dolari tusaidiane jamani, dolare dolare to
Dolari wasaidiane kwa madolari. Dolari zinakuwa problème.
ni problème ile inatutesa sana, njala iko mingi kwa mwingine. Angalia sisi kuna wengine ambao hawapate kazi fasi mahali pengine, lakini wanalia kwamba wapate kwanza kazi ili tuishi mzuri kwa amani na usalama.
Si mnajua kama amani nakuya na vingine vinafata kwanza.
Ndiyo,
Kwanza wapatie amani, kisha na vingine vya madolari na nini vitakuya.
amani ile ni kweli, mpasha habari.
Si njo mama?
Tunashukuru Mungu.
We unaitwa nani? Tuongee. Hapana.
Mie mnisaidia na mie juu ya vya soko huku wako tulomba makuta juu tuanje ujisha musoko.
Nikusaidie nini? Mlikuwa mnauzishia pale musoko.
Tuko besoin sasa, tushapata makuta juu tuanje ujisha sasa, tuko naona wewe wanashimamia soko ase tuwapatie makuta juu tuanje tumika.
Okay, hizo habari mimi naenda zifuatilia.
Batie na madéfense kule juu sécurité ipatikane.
Wenyewe wanakuyaga wanatokaga kule mu nani?
Huku Munyiragongo.
Wanatoka kule mu Nyiragongo.
Mwabile vilima vya kule.
Wanashukia hapa
Batusaidie batie madéfense mule yulu.
mure yuru. Silikuwa walikuwa wanasema kwamba mure yuru walikuwa wanazingira zile, lakini zenye zinapigaga masasu wanasema ni zenye hamusemage biko mu manyumba.
Juu tupate
Kuko wenye wanajificha mu manyumba. Na nyie mnafaa nini ili mkuwe mnawambia wa M23 kuko wenye wanajificha mu manyumba, na tena kama kuko wenye mlishaona lazima mupane raporo kwa wakomanda bakuye batoshe zile mabandi, si ndio?
Ile ni kweli, lakini batusaidie sécurité vraiment.
Mliendelea kusaidiana na AFC, mnawapatega mahabari yenye bare bazarendo banakuyaga mu makaritie bakaaji, mnapatiaga zile habari ba AFC M23.
Ndio tunazibapatiaka, lakini wanaingiliaka iko sasa, wanatokeaka humu yulu mwa hii mlima ya humu yulu, wanafika humu usiku wanatuingilia.
Kwa hiyo mnahitaji AFC M23 ifunge kule.
Ifunge madéfense kule juu tukue sécurisés hapa Museselka vraiment. Milio ya mingi ya masasi na tutesa hapa Museselka.
Zinabakia zinaisha siku ngapi hamuja sikia masasi ya mingi au mtu kuko mtu se mwenye alikufa hapa mkaritie usiku mnasiaga masasi na muhayo wa kwamba
Ni busiku tu. Ni busiku tu kwa kusi. Kila busiku. Na watu kukufa ovyo ovyo, kila busiku yote ni masasi, hakuna busiku inapitaka bila lisasi.
na hii usiku yenyewe ilikucha mlisikia masasi
Ndio, ndio, ndio tena sana za mingi.
Kumajaji fasi ingine gani?
Kanza na yote ni
Kanza na nikure. Bamingi barishahamia wapi?
maisha enda.
Vamingi valishahama juu ya mulio ya masasi.
Aujue mtu anahama juu ya kuogopa masasi.
Masasi
Wanasema bakaaji njoo walihama juu ya mlio wa masasi.
juu ya mulio ya masasi, masasi inakuwa ya mingi sana, ifo watusaidie, watupatie
Unaandika na nyumba ya kupanga na kuna matakupangia.
Sécurité ikirudia na wao watarudia.
sécurité ya mingi.
Batutilie kwa
Batulie
Lakini sécurité
masécurité basi.
sécurité ya bien.
inaanza kukuya, si ndio?
Ndio.
Ile ndio tunalomba.
Kama masasi inasikika banakuya wana intervenir.
Ile njo tunapenda.
Ndio tunapenda sana mzee, ndio tunapenda baba.
Mko nauliza habaishi maisha mamilia tunaishi yamo.
Banakuomba na faranga zenyewe hauna mzee, ukazikosa wanakupiga piga mipanga.
Mwaima mwingine anzia kunjili 1 Njili 2 ba chef d'avenue wanapatia karaporo hatuyue. Basi tuseme nini? Njili 1 inateseka, Njili 2 banateseka kila saa.
Njiri iko ni kule na Kanzana.
Sini avenue za hapa Makanza na njo zile zote.
Watu wanateseka sana, wanaingia masasi inalia sana, watu wanakufa sana.
Bamwizi njo wanaingilia pale. Okay, sasa ngoja niwaulize nyie. Tulisikia kwamba yule aliyokuwa President Kabila alishakuya hapa Goma. Inawezekana na hii maskari mengi sana wenyewe walipita hapa, inawezekana kwamba wamekuja kulinda amani hapa. Je, mnapokeaje yule ambaye alikuwa Rais Kabila?
Ule ni président wetu ule depuis zamani.
100% mzee, 100%.
Sample mnamkubali?
100% siri.
Ndiyo kabisa, ule ni président kabisa.
100% siri mzee.
Ule
Ule ni mtu mwenye tunapenda sana afike hapa. Jua akifika hapa amani tutaipata.
Kweli.
Ule ni rais mwenye tunalia mpaka leo, wenye alifanyaka mbele kama tunaipata leo inaweza kuwa sawa. Na ngambo ya to ule akisha kuwa hapa hivi itashuka tu na tamaliza na ile banke kisha funguliwa.
Kweli.
Maana vile vyote vitaisha, giza amekuwa tu hapa. Maana kama leo amefika ukweli baba, kama ule amefika, kama ule anafika hapa kwa leo, mimi najua kama vyote vinapasha isha.
Baba aonekane.
Ule vinapasha isha juu
Vitabadilika mpaka Kinshasa vitabadilika.
ndio kabisa. Kama anafika tuko na ile matumaini, shida yote itakuwa imeisha.
Atabadilisha mambo.
Maana akishafika hapa hivi tuko na maongezi ya mingi, na sisi tunapasha muuliza na napasha jibia saa vile kawaida. Juu ni mtu mwetu tulikuwa naishi naye vizuri hapa. Anapasha fika, tunapasha jua kitu tutamuuliza juu ya banki, tutamuuliza juu ya to, tamuuliza juu ya sécurité yenye iko na vyote atatujibia mzuri. Ule kabisa ni mtu mzuri sana.
Lakini ngoja tuongee kidogo kwanza. Unasema tajibia ile mambo yote, na yeye anakuya anakutana ba Corneille Nangaa njo bari libérer mjini wa Goma, wanakuya ili wote basaidiane, si ndio?
Ndio.
Lakini nisikie nyimbo moja, kuko nyimbo moja yenyewe walikuwa wanasema, walikuwa wanaimba hivi: Kabila na Nangaa wakiungana, Kabila na Nangaa wakiungana, milango ya Kinshasa inafunguka.
Ndio kabisa baba.
Asante, asante mzee.
Mlisikia vile?
Kwa hiyo
Nilisikia na ile nyimbo na mimi hata pia nilisikia mimi, lakini mimi najua kama akifika tu ile kabisa itakuwa tu mzuri.
Ule kabisa tunamulia sana akifika hapa Joseph Kabila.
Kabila na Makenga wakiungana, milango ya Kinshasa inafunguka.
Ule anaongeaka, ule anaongeaka.
Kweli ni ndio?
Ni kweli.
Ndio, ni kweli mzee, ni
Ile nyimbo ni kweli? Ni kweli.
Bo kenyi mie
kweli.
Eh.
Ule anajua ongea, na ndio maana tunasema akifika hapa tunajua tu kama ataongea na Nangaa na ile milango tu itafunguliwa vile ngizi walimba ile maongezi.
Eh. Ile milango ya Kinshasa itafunguka.
Antuka itafunguliwa.
Ni
Ule apingake maongezi, ule anapikana sikia mbio.
kweli?
Anasikia maongezi mbio ya bakaaji na kilio ya bakaaji.
Niwezi.
Mtetezi.
Eh.
Bo, kwa kweli unafanya kazi ya mzuri. Kwa kuonekana hapo kia kamata sauti zetu, kwa kweli tunakufurahia sana.
Asante sana.
Mpasha habari tunakufurahia sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Ndiyo.
Kwa hiyo neno yenye iko hapa, wakati unaimba vile nyimbo ile tumeshaisikia. Sasa tunaomba kitu kimoja kwa wapasha habari,
Arasaba ikintu kimwe mu banyamakuru batandukanye, sinibare basoda.
ni kweli mutuletee habari njema
Ngo tubazanire inkuru nziza
ya kutoka Kinshasa
yo kuva i Kinshasa. Habari njema ni habari gani unayotaka kusema?
ya wale wakuu wa nchi zote,
Wale wa Tshisekedi msikie kama balishatoka tayari.
wale wakuu wa nchi zote wasikilizane, wapatane kwa yale ambayo yanayofaa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya population.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tunalia amani, usalama ikuwe.
Sasa ngoja nikuulize, nani mwenye alileta insécurité hapa kushinda Tshisekedi? Njoo alikamata masilaha akawapatia bazalendo, si ndio? Alikamata masilaha akapatia basivile, njoo inakuwa problème mu bakaaji ni juu ya masilaha yenye baliweka mu basivile. Sasa wewe hii neno omba Tshisekedi aache mambo ya kupea wasilaha wale wakaaji.
Kwa hiyo tunaomba hivi, yoyote ambayo itawezekana, si tuko wakaaji, tunalia njoo amani na usalama, bile vyengine vyabo hatuvijue sisi kwa sisi wakaaji.
Ndiyo. Chenye mnahitaji ni usalama na amani.
Amani na usalama mutusaidie sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile ingine ya ngazi za juu, kama kuna mapatano fulani fulani, sisi wakaaji hatuifahamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo basi ionekane kwa ngazi za juu, watusaidie sisi wakaaji ya Goma na kando kando mahali pengine.
Ndiyo. Bafasha abaturage b'i Goma no mu bindi bice byose, abaturage babone amahoro n'umutekano, ngo nicyo bifuza. Abakunzi ba Magashi TV benshi bumva Ikinyarwanda, niyo mpamvu azajya avuga mu Giswahili nanjye nkabwira n'abumva Ikinyarwanda, kuko bengine banyasikia Kinyarwanda. Ongea sasa.
Kwa hiyo basi sisi wakaaji
None ubu ngubu twebwe baturage
tunalia kwanza amani na usalama,
bararizwa no kutagira umutekano n'amahoro,
ni njala inatutesa sana
no kuba hari ugusonza n'ubukene muri rusange.
Nuko.
No kutwinjirira
Kwa hiyo basi hivi vyote vitawezekana, sisi wakaaji na sisi tuko nyuma ya kila chochote kitawezekana ile, lakini watusaidie kwa ile vitu vitatu: njala inatutesa, amani na usalama, ndio tunataka vile vitu vitatu.
Ndiyo. Ngo bakeneye amahoro n'umutekano, hanyuma bakabona n'amafaranga.
No kutwinjira buri gihe nijoro musaza, ndo tubazi nimba ari bande.
Ababinjirira nijoro ni abari abazarendo, bari abazarendo.
Uri kuba uryamye wabanye nk'aka 10,000 francs cyangwa aka 5,000 bakakura bakarara bari gukinguza.
Abo ni ba bandi batorokanye imbunda bakazijyana mu mazu.
Ndo tubizi abari kuza nijoro nimba ari abaki.
Ibyo ari byo byose abayobozi babyumvise.
Ndo turi kuryama, ndo turi kuryama nijoro.
Bonjour mzee. Ça va, ça va. Mimi ni mwandishi wa habari Magashi TV, nimekuja kuangalia situation ya hapa mji wa Goma. Wowe ndabona uri umuntu w'umugabo usobanutse. Ikinyarwanda urakizi? Au kijui sana? Ulisikia habari njema kwamba aliyekuwa Rais Kabila amefika hapa mjini Goma?
Ndio niko nasikia marumeurs lakini siyajua, siamuona juu ni mzee wetu kabisa.
Mnahitaji kumuona?
Kwa kweli.
Mtafurahia mkimuona?
Safi.
Mtamuimbia mkimuona?
Tayari.
Mtaomba nini wakati kuna mkutano? Mtamuomba nini? Mtamuomba nini?
Amani na usalama na ndio.
Amani na usalama.
Antuka.
Asante sana. Abakunzi ba Magashi TV rero murabibona nageze kuri Seserika, aho twakunze kumva ibitero by'abazarendo, aho baza bagatera abaturage bakabasahura, abandi bakaba babica. Ariko nk'uko twabibabwiye, twageze mu buyobozi bwa AFC M23, iki kibazo barakimenye, Kubera iyo mpamvu muraza kubibona abasirikare benshi, umutekano hano mu mujyi wa Goma ugiye kuba ukajijwe cyane mu buryo budasanzwe. Wongereho ko hari na gahunda noneho n'abandi bayobozi bakomeye bari hano. Birumvikana ntabwo abantu b'abayobozi nk'aba rero baba ahantu hatari amahoro n'umutekano. Naomba niwashukuru wakaaji wa.